Vile ulivyo ni matokeo ya maamuzi ambayo umekuwa ukifanya mara kwa mara. Tunavyokuona leo ni kwa sababu ya maamuzi ambayo aidha umefanya jana au umefanya siku chache zilizopita. Kazi unayofanya ni kwa sababu uliamua kufanya hiyo kazi. Na mambo mengi yanayotokea katika maisha ni kwa sababu ya maamuzi ambayo tumefanya yanayotutengenezea tabia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia au kujali maamuzi unayofanya kila siku, kwa sababu maamuzi ndio maisha yetu ya baadaye. Nimekuandalia klipu hii fupi kwa ajili ya kuongelea mambo hatua sita muhimu ambazo unatakiwa kuzipitia hatua moja baada ya nyingine ili zikusaidia kufanya maamuzi yenye tija kwa jambo lolote lile. Hatua ya kwanza, wakati wote unapotaka kufanya maamuzi, hatua ya kwanza ambayo unahitaji kuichukua ni kuomba. Hakikisha unaomba bila kujali unaamini kwenye nini, bila kujali unaamini nani, bila kujali. Maadamu unajua kwamba Mungu yupo, nenda kwa Mungu ili uweze kuomba. Kile kitendo cha kuomba kinakupatia utulivu na amani kwa namna ambavyo unaweza ukafanya maamuzi ukiwa umetulia. Tunahitaji kuamini katika baadhi ya vitu. Tunahitaji kuelewa. Kumbuka, kuamini kunaondoa hofu. Kwa hiyo bila kujali kwamba kuna nini mbele yako, hakikisha unaanza kwa kuomba. Hatuombi kwa sababu tunahisi kwamba tuna upungufu. Hatuombi kwa sababu tunahisi kwamba hatuwezi kufanya wenyewe. Hatuombi kwa sababu tunaona kwamba sisi ni dhaifu. Tunaomba kwa sababu tunataka kujiunganisha na kitu ambacho kina uwezo mkubwa kuliko sisi ili kiweze kutusaidia katika maamuzi. Hatua ya pili ni unatakiwa kutafakari maamuzi unayotaka kuyafanya na matokeo yake. Maamuzi unayotaka kuyafanya na matokeo yake. Maanake unahitaji kuangalia, okay, ninataka kuamua juu ya jambo hili, 1, 2, 3, nataka kufanya kitu hiki. Katika kuamua hivyo inakusaidia na inakupatia namna ambavyo unaweza ukajua kwamba okay, kumbe lengo langu kwenye hiki ninachotaka kukiamua au kwenye hiki kilichoko mbele yangu, jambo hili lililokuja, ninachotakiwa kufanya ni kuamua, kwa sababu lengo au hitajio la msingi ni kupata kitu fulani. Hii itakupatia uelekeo na itakupatia sehemu ya kuegemea kwenye maamuzi yako. Kwa nini? Kwa sababu hautaamua kwa mhemko, hautaamua kwa sababu ya pressure za watu wengine. Utaamua kwa sababu ya jambo lililoko mezani na uzito wa swala lenyewe na linavyokuhitaji, namna unavyoweza kuamua. Hatua ya tatu, unahitaji kuainisha au kubainisha machaguo ulionayo. Ainisha au bainisha machaguo ulionayo. Kuna alternatives ambazo utakuwa nazo katika jambo lolote lile. Lazima utakuwa na options, lazima utakuwa na alternatives. Sasa unatakiwa kuangalia katika hizo alternatives ambazo zipo, ipi ambayo inaweza ikanipatia faida, ipi ambayo inaweza ikanipatia saa. Hizi unatakiwa kuziangalia katika hatua hii, maana unahitaji kuchagua au kuorodhesha aina ya machaguo ambayo unayo. Ainisha au bainisha machaguo ulionayo. Hii ni hatua ya tatu. Na katika hatua ya nne, pangilia. Maana yake unatakiwa kufanya pangilia haya machaguo uliyokuwa nayo katika mtiririko wa vipaumbele. Weka vipaumbele kwenye chaguo la kwanza, la pili, la tatu ili uweze kuona. Na ili uweze kuweka vipaumbele vizuri, lazima uwe katika hatua ya pili, katika hatua ya tatu lazima uwe umepita kwenye kufanya utafiti. Lazima uangalie na kuweza kuona katika haya machaguo ambayo ninayo, napotaka kutengeneza au kufanya vipaumbele, jambo mojawapo ambalo nahitaji kufanya ni utafiti. Katika hiki ninachokitaka, kwa asilimia ngapi njia hii itanifanikishia na kwa kiwango gani njia hii itanifanikishia. Kitendo cha kufanya utafiti wa namna hiyo inakusaidia wewe kuelekea kupanga katika vipaumbele. Jambo la sita, hatua ya tano ambayo unatakiwa kuifanya baada ya kuwa umefikia katika mpangilio wa vipaumbele, chagua njia ambayo umeiona kwamba ni bora kuliko njia nyingine ili uweze kuitekeleza. Unahitaji kuchagua aina ya jambo au njia ambayo umeiona ni bora katika baadhi ya njia ulizokuwa nazo ili uweze kuitekeleza. Kwa kadri ambavyo utakuwa umefanya tafiti, utagundua kwamba kuna njia moja inayokupatia matokeo makubwa kuliko njia nyingine. Kuna njia moja ambayo inaweza ikakupeleka kwa haraka katika kupata matokeo kuliko njia nyingine. Na utakapozipanga kwenye vipaumbele, utatakiwa sasa katika hatua ya tano kuchagua. Kwa lugha rahisi tunasema kufanya maamuzi ya njia ipi ambayo unataka kuitumia. Kwa utajikuta unachagua, na hiyo ndio kufanya maamuzi yenyewe. Hatua ya sita, utahitaji kutekeleza kila ambacho umeamua. Maanake umeshafikia katika hatua ya mwisho ya tano, umefanya maamuzi kwamba nitaamua kusafiri na njia niliyotumia kusafiri niweze kufika kule kwa sababu nahitaji uharaka, nitasafiri kwa ndege au treni ya umeme. Kwa moja kwa moja utakwenda kwenye option kwamba hii ndio nitakayo kwenda kuifanyia kazi. Alafu utaondoka kwenda kuifanyia kazi ili uweze kutekeleza. Hatua ya sita ni utekelezaji. Na unaweza kuweka hatua ya saba pia ambayo sio katika maamuzi, maanake itakuwa ni baada ya maamuzi, ni post decision step. Hii unahitaji kufanya tathmini ya maamuzi utakayokuwa